Rushaina, yes.
Ah, hiyo mtaipata kesho, mtaipata kesho.
Ah, tueleze bana.
Ah, mtaipata kesho.
Tumeona uko Bernard sana na Lulu. Nini kinaendelea?
Iko ni Luludiva ni shemeji yangu, alafu pia nimepewa jukumu la kumlinda. Huku bwana vijana wengine hawajui kuangalia mpira, wanakuja kuomba namba za simu.
Na
Kwa hiyo mikono ipo mikono salama.
Unamlinda kwa niaba ya nani?
Na shemeji yangu, Big Boss, tajiri mmoja hivi.
Yupi tena? Lulu hii hujatupa hii. Hujatupa kusahau utajiri.
Msemaji ameongea, anacheka kusema.
Nimeshamaliza kila kitu.
Wapi?
Ah, Wasafi wapi wewe?
Juma, wewe ndo unatafuta michongo dada zetu.
Wewe Wasafi wapi? Sitapenda olewe. Hao wanakaa wazini kila siku.
Wewe mbona upo kwenye ndoa Juma?
Mimi ndoa yangu nishacha.
Kashaoa.
Wewe ndo mgeni mjini. Na ndoa ngapi?
Ndio.
Moja, ya pili inakuja.
Ndivyo sema kitu kuhusiana na ushindi huu kwenye timu yenu.
Mama Samia eh?
Unaona ushindi yani jamani.
Wanaofuata ni Mario.
Lama.
Yaani atachoka. Yaani ameisha.
Kwanza vibe unalionaje? Maana ni siku ya kwanza.
Vibe kiukweli. Kwanza nataka niseme mimi ni mdhamini katika timu ya Lamata Village FC. Yes, naenda kama mdhamini. Na ofisini kwangu Naidi Fashion tunadhamini. Nimependa vibe ni nzuri. Unajua mimi this is my second time ndo nahudhuria kwenye hizi nani toka wanafanya. Kwa hiyo ninapenda kwanza, mara nyingi saa zingine labda nakuta nina kazi nashindwa kuhudhuria, lakini kiukweli kwanza inaleta watu pamoja, watu ambao hujawahi kukutana nao unawakuta, you guys mna have fun, mna enjoy, lakini pia inabadilisha mawazo, lakini inaleta changamoto, kupeana changamoto. Unajua katika maisha bila kupeana changamoto hauwezi kutoboa. Kwa hiyo yani ninavyokuumiza akili kwamba okay, ngoja nifanye mazoezi ili kusudi nikapambane. Kiukweli sasa hivi Lamata FC ni chama kubwa sana.
Vijana unaonaje? Labda unatamani hata mmoja tu mpenzi wako au maybe
Hapana.
Mpenzi tena unapenda mapenzi wewe Ramadhani yote hii.
Mpenzi tena wewe.
Tumeona wakati mko nje pale.
Mpenzi, yani nimuone tu kwenye mpira nitamani awe mpenzi wangu.
Eti.
dada yetu
Na timu ya Lamata mlikuwa mnamzomea Alikiba pale.
Hapana, hapana. Alikiba tulimsomea.
Eh. Juma,
Yeye.
Sisi tulikuwa tunashangilia.
tumeona hicho? Juma, umeona hicho?
Sisi tulikuwa tunashangilia.
Tulikuwa sisi bwana, sikiliza, kwa sababu Alikiba alitubeza sana. Alisema leo lazima tutolewe. Na ndio maana tulikuwa tunamzomea.
Okay.
Alisema leo tunafungwa. Aliiamini sana ile timu.
Neno moja kwa Mario, next time si unacheza.
Mario ni mtoto mdogo sana. Alafu aendelee kukodi, achukue mpaka watu wa ligi kuu. Tunamruhusu achukue wachezaji wa ligi kuu. Sisi hivi hivi tu. Wewe Mwagasela.
Okay, neno moja kwa Lamata.
Lamata kaza msuli. Mtoto wa kike, mwanamke na ngai, usiteteleka. Lete timu uwanjani muda wote, usikimbie kama Simba.
Juma, unawaambiaje Konde Gang FC?
Mdhamini.
Maana jana wamemchapa mtu 4.
Sasa vya Konde nimecheza naye Konde mimi jamaa sasa hizi.
Kukutana na si ndio mnakuja mtakutana nao.
Leo nimecheza na Wazalamu na vyombo vya Konde.
Si mtakutana nao.
Anayefuata ni Mario. Kwa hiyo ikifika zamu yake nitamzungumzia yeye.
Lakini itakuwa ni mechi rahisi kwa sababu nyinyi msha qualify.
Timu ya Birthday Boy vipi?
Yaani mna pointi 6 mshaingia ndani ya hatua ya 16 bora.
Nenda mkamwachia.
Sio tukamwacha nani? Asubutu. Yaani hapa anayekuja sisi tunachinja. Uongo shemeji.
Ni kweli.
Ngoja Ali, mimi nina moja hapa kwa Juma Lokole.
Shemeji alipambane.
Sawa Juma bwana, tumeona kuna kitu umekipost kwenye Instagram yako na kumtagi pale Rushaina, kama kuna kitu fulani hivi ambacho kipo lakini kuzungumza unaogopa. Kuna kitu gani ambacho kimemkuta Rushaina?
Shemeji.
Amesema hakai na umbea.
Anapiga.
Mwaga.
Nitaandika, nitaandika.
Ni kitu gani?
Jamani, mume wangu anampigia simu.
Shemeji anapiga simu.
Tafadhali.
Na mchezo umekamilika hapa kati ya timu Lamata Village na wamefanikiwa kupata ushindi leo kama ambavyo vibe linaonekana. Mchezo uliopita alishinda 4, huu 3. Familia ya Juma Lokole hapa yuko hapa ikiwa ni familia ya timu Lamata, atuambie furaha zake. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali sheikh?
Ya alhamdulillah.
Kwanza naona kanzu mubashara.
Sijui Ramadhani. Mutra! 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 Ngoja basi kwa simu. Na kikao naye kizito sana.
Okay. Unajisikiaje kwanza timu yako imeshinda timu Lamata?
Alhamdulillah nimefurahi. Ni jambo jema kwa sababu timu zilikuwa nzuri zote, wanafanya vizuri. So nimeona wamepigana kiume na Lamata Village tupo vizuri. Tupo vizuri by the way.
Ndio.
Yaani hii finali tunaingia.
Sasa Juma, wewe timu yako vipi? Si uingie na wewe kidogo ucheze.
Mimi kucheza ndugu yangu na enia. Endelea kuchokoza vitu ambavyo havitakiwi kuchokozeka. Kwa hiyo acha vibaki hivi hivi.
Sawa sawa.
Yes.
Ndio.
Mimi kazi yangu kushangilia, kupiga domo basi.
Sawa sawa. Timu zipo nyingi hapa. Lamata inapambana, kuna timu Konde, kuna timu Kings, kuna wana media zingine.
Mimi napenda kwanza timu yangu Lamata Village, alafu ya pili napenda SG nini, si something like SG nini, si kuna timu moja inaitwa S, ina herufi tatu tu basi, inavaa jezi za blue. Yes, inacheza vizuri sana.
Wale pia ndo wakubali.
Wale ndio nawakubali.
Kwa Lamata na wale.
Bas.
Hao ndo naona finali.
Timu ninayotaka tushindane nao ni ya Mario, wana mdomo sana.
Nation.
Yaani wale tutawapiga kama ngoma.
Si ndio?
Wakodi mpaka wakodi wachezaji wa ligi kuu, lakini tutawapiga kama ngoma, hawataamini.
Kwa timu za kina Alikiba na Harmonize hamna kitu.
Hamna timu mo. Wauza sura wote wale. Wale wafu wote watu wazima, kwa tunawamudu. Sisi mayang.
Ndio. Sawa sawa. Sasa leo Juma umetupata haruki leo.
Taharuki ya nini jamani?
Mtandaoni, Instagram pamechangamka Juma, kuna nini?
Jamani, hapa leo tutaongelea mpira. Wewe nipigie simu kesho tuongee, nifuate ofisini tuongee.
Lakini unaona ulikuwa unamhusisha Rushaynah, Hamisa, mara Ziki, watu
Mambo ni mazito. Sasa kutoa exclusive ambayo bado sijaiposti, nitaiposti. Msijali.
ila kwema.
Ya iko ema.
Dola 300 zitolee.
Rushaynah namba sasa hivi hela hana. Kwa hiyo lolote linamkuta muda si mrefu.
Hakuna namna.
Muda wote linamkuta. Jamani, na kuna joto Tanzania jamani. Natamani hata hii kanzu niivue.
Kweli joto hili. Lakini kushangilia furaha.
Sasa nataka kuchangia. Yaani muda wote joto tu huyo.
Okay. Kwamba sio tu Juma.
Wewe nitafute ofisini tuongee. Najua una mengi. Tuongee.
Haya bwana Juma bwana. Huyo ni Juma Lokole, ushindi wa timu Lamata Village. Tuko live.